Wambura.
Na zoezi linaloendelea hivi sasa, mtazamaji wa TBC1, ni utoaji wa zawadi kwa wale ambao wamefanya vizuri katika maeneo mbalimbali.
Overall best trainee Officer Cadet Frankie Masaka Wambura marching to the dais.
Wote wamefanya vizuri, ila wapo waliofanya kwa namna ya pekee zaidi, wamefanya vizuri zaidi, ndio ambao wanapewa zawadi hivi sasa. Na pengine Kapteni Hamisi atakuwa akitufahamisha hata majina yao ni akina nani hao ambao wanapita hivi sasa kupewa zawadi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.
Huyo anayekabidhiwa zawadi sasa hivi ni kwanza kwa nafasi yake ni kiongozi wa hawa maafisa wanafunzi wote, ni kiongozi wao mkuu. Lakini pia ni huyu na amefanya vizuri zaidi ya wengine, anaitwa afisa mwanafunzi Wambura.
Ni afisa mwanafunzi Saidi Silva Saidi.
Hapo anaitwa mwingine ambaye amefanya vizuri darasani. Sasa unakuta anatajwa huyu ni afisa mwanafunzi naye anaitwa Officer Cadet Saidi Saidi Saidi.
The best trainee in academic performance, Officer Cadet Saidi Lamek Said is marching to the dais.
Kwa hiyo naye ana march kwenda kupokea zawadi pale. Atapiga saluti, anasogea mbele hatua moja. Mheshimiwa Rais atamkabidhi zawadi yake, ataipokea. Atarudi nyuma hatua moja, itabidi apige saluti na kisha atageuka kurudi katika nafasi yake.
Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Yohana Matiku Charles.
Huyo Yohana Matiku Chazi, yani yeye amefanya vizuri katika uwanja wa medani sasa. Yani katika zile kutoa amri huko porini kwenye uwanja wa vita na nini. Yani huyu amefanya vizuri zaidi ukilinganisha na wengine. Kwa sasa yeye anapewa zawadi.
The best trainee in the field, Officer Cadet Yohana Matik Charles is marching to the dais.
Hapo ana machi kifua mbele, anatanguliza kifua, ana machi vizuri na kwa ukakamavu mkubwa mbele ya kiongozi amiri jeshi mkuu.
Naona na machi kwa ukakamavu kweli kweli.
Hawaone kabisa kwamba hawa vijana kweli wamekamilika. Anarudi katika nafasi yake.
Katika fani zote kutoka shule ya anga ni afisa mwanafunzi Kelvin Jerome Raphael.
Sasa katika fani zote sasa katika shule ya anga. Sasa tulisema pale mwanzoni kwamba kuna watu ambao walikwenda nchini China kusomea masuala haya ya anga. Sasa yeye amefanya vizuri katika masomo ya anga akiwa huko China. Sasa ni sifa mojawapo ya nchi yetu kwamba amefanya vizuri huko kwenye masomo ya anga, naye anapata zawadi yake hapa. Anapokea zawadi yake, anakabidhi, anasaluti, anarudi katika eneo lake.
Urushaji ndege ni afisa mwanafunzi Emmanuel Demai Petro.
Kama nilivyosema awali kwamba kuna wanafunzi 10 ambao walikwenda China. Kuna hao ambao walikwenda kwa ajili ya masuala ya mainjinia, na kuna wale ambao walikwenda kwa ajili ya urushaji ndege. Sasa huyu anayekwenda sasa hivi ni yule ambaye amejifunza mafunzo ya urushaji ndege katika kipindi cha miaka 5. Yeye amefanya vizuri. Sasa kufanya kwake vizuri sio tu kwa ajili ya jeshi, maana na nchi pia, kwa sababu kule alikuwa anawakilisha jeshi lakini anawakilisha nchi. Na kama tumeona hapa kuna nchi nyingine kama Zimbabwe, Zambia, kuna nchi kama Afghanistan wamepeleka kule watu wao, lakini huyu amefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo amefanya vizuri kwa ajili ya jeshi na pia kwa ajili ya nchi, amewakilisha vizuri nchi. Hapo anapokea zawadi yake.
Kumbe hata waliokwenda kusoma nje ya nchi taarifa zinafuatiliwa kwa kina ili kufahamu waliofanya vizuri waje kupewa tuzo pia.
Naam, hata ukiwa nje, kuna ukiwa kule, kwa sababu tuna balozi yupo kule. Kwa hiyo balozi hao wanakuwa watu wa karibu sana kufuatilia maendeleo yao. Afisa mwanafunzi wa kike ambaye amefanya vizuri ndio huyo ana machi kwenda kuchukua zawadi yake. Na yeye pia katika wale wanawake 20 ambao tumesema wapo kwenye kundi la watu 128, 20 ni wanawake. Sasa huyu ndo amefanya vizuri zaidi kati ya wale 20. Sasa naye anaenda anakwenda kuchukua zawadi yake.
Ni mwendo namna yake ambao unavutia kweli kweli. Najua mimi natamani ungekuwa unatembea mwendo kama huo.
Naam, nampigia hesabu Ana Mwasioke angekuwa ndio yuko kwenye hayo mavazi, si kama huo mwendo angeweza.
Nadhani kwanza hata hizi kilo zisingekuwepo. Tayari ukakamavu ungekuwa wa aina yake. Mimi nadhani ningeweza vizuri kwa sababu ni mtu ambaye pia ni mkakamavu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, maafisa wanafunzi walioko mbele yako baadhi yao mafunzo ya silaha.
Ndio maana nikasema awali natamani ningepita kipindi kile cha mwaka mmoja cha mafunzo. Haya, bado zoezi la utoaji wa zawadi kwa wale waliofanya vizuri zaidi, maafisa wanafunzi, linaendelea hapa na Rais Dr. John Magufuli, Amiri Jeshi Mkuu, ndiye ambaye anatoa zawadi. Kuna raha yake bwana, kwanza kutunukiwa kamisheni alafu kupewa zawadi na rais mwenyewe, si kitu kidogo kwa kweli.
Ni kweli, ni kweli, sio kitu kidogo.
Wilfred Mbwambo is marching to the dais to be done by the pilot flying wing on behalf of his fellow pilots.
Yaani huyu anayekwenda sasa hivi ni miongoni mwa wale ambao walikwenda kusomea masuala ya urushaji wa ndege nchini China. Pia walikwenda kusoma masuala ya walikuwa maafisa wanafunzi wa kijeshi, lakini pia wamepata fursa ya kujifunza ndani ya mafunzo hayo. Pia wamekuwa ni maafisa wanafunzi wa urushaji wa ndege. Sasa huyu anapewa ile beji pale, anavalishwa kwa niaba ya wengine.
Hapo ndo mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuke kamisheni kwa maafisa wanafunzi.